Alimanzu, tofauti na uchaguzi wa Agosti 8, kumekuwa na uchache wa watu hasa katika pande hizi. Sababu kuu ambayo ikiweza kuonekana ni kwamba huenda baadhi ya wakazi wameamini kwamba labda mrengo ambao wanaegemea mwisho wa siku utaweza kufua dafu, ndio maana hawajaweza kujitokeza kama walivyoweza kujitokeza Agosti 8. Na katika kituo hiki cha kupigia kura cha Chepterit, tunaangalia baadhi tu ya watu, kama unaangalia foleni kidogo kidogo, watu wamejipanga hapa Chepterit, na kwa kweli ni uchache wa watu ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa, lakini mida ya asubuhi nasikia kwamba watu waliweza kufurika kidogo, lakini kwa kufikia sasa foleni ndogo, idadi ambayo imerekodiwa kwa kufikia sasa ni wachache tu. Ili kukupa taarifa zaidi ni kwamba katika kaunti ya Nandi kuna baadhi ya maeneo bunge ambayo vilevile tumeweza kuyazuru, ikiwemo eneo bunge la Nandi Hills, eneo bunge la Mosop, kunaye Tinderet na Aldai, baadhi tu ya maeneo ambayo kwa kweli yameweza kujikita katika pande hizi. Labda niweze kuzungumza na mpigaji kura ambaye labda asubuhi tayari labda umepiga kura na uliingia saa ngapi?
Nimeshapiga kura around 30 minutes ago na nimechukua karibu 10 minutes ndio ni vote hiyo kura. Yeah.
Je, shughuli ukilinganisha na jinsi ilivyokuwa Agosti 8 na hii leo tofauti nini?
Tofauti ni watu ni wachache. Sijajua kwa nini, labda ni laini ni maybe ni mtu mmoja ndio anapigiwa kura. Labda niyo ndio inakuwa ni rahisi haraka kuvote na haichukui muda, ndio hakuna laini, lakini watu ni wengi.
Ndio.
Yeah.
Tumeshuhudia kwamba kumekuwa na kuja kuwa na kuvuruga, hali, kumekuwa na utulivu. Je, tutasema kwamba wakazi wengi wanazingatia amani katika pande hizi?
Yeah, upande huu sana iko na amani sana tangu last time hata this time hakuna mfurikano, watu wametulia na wanakuja kwa wingi, wanakuja kupiga kura.
Naam, Alimanzu, namuona seneta wa pande hizi, sijui kama amepiga kura ama ndio anakuja kupiga kura. Labda utuambie tu shughuli ya leo imekuwaje kama hujapiga kura ama kama umepiga kura.
Ndio nimeingia saa hizi, ndio naelekea, lakini kitu ambacho kimenifurahisha ni kuwa mipango ya IEBC imekuwa ni sawa, na nafikiri kwa vile unaona foleni zinaendelea hivi ni kwa vile mtu mmoja anapigiwa kura, lakini katika sehemu hii ya kaunti ya Nandi kuna amani na wananchi wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wamepiga kura. Ni vile tu baadhi ya polling stations ambayo labda tutawauliza IEBC wapeane maagizo kuwa hata pasipoti ni one of the valid documents ambayo inahitajika kupiga kura, kwa sababu wananchi wengi wamerudishwa kwa sababu kuwa na pasipoti. Nafikiri nimejaribu kuwapata wale county returning officer na deputy county returning officer, nafikiri wataweza kurectify ndio wananchi wapate nafasi ya kupiga kura. Nafikiri kitu ambaye ni muhimu, ingawa kulikuwa na changamoto, imenyesha asubuhi sana na mabarabara mingi haipitiki, lakini kulingana vile tumezuru maeneo mingi katika kaunti yetu ya Nandi, kuna amani na wananchi wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wamepiga kura, na nafikiri wamefanya uamuzi wao, na nafikiri kitu ambacho ni muhimu kuwa upigaji kura iko na uzito zaidi kuliko njia yoyote. Na nafikiri baada ya naona nimeambiwa hapa na wale wanasimamia kura wa IEBC wameniambia karibu 80% ya wapigaji kura katika hii polling station yangu ya St. Francis Chepterit wameweza kupiga kura. Na nafikiri kwa sisi viongozi tunaendelea kuitisha amani ili amani iwepo. Mwananchi akishapiga, na tumeongea na wananchi hapa, wakishapiga kura waendelee waelekee manyumbani mwao, wangojee baadaye jioni stesheni zikishafungwa wangojee kuhesabu kura, alafu wapate matokeo baadaye leo jioni.
Labda Seneta Cherargei, hivi taifa likiweza kushuhudia kwamba kuna pande nyingine ambayo watu wajajitokeza na kwa sababu ambazo unazijua wewe wanasema kwamba huenda IEBC haikuweza kurekebisha baadhi ya mambo. Je, tunaenda katika uchaguzi kama taifa limegawanyika, kama kiongozi hisia zako ni zipi kuhusiana na hiyo?
Nafikiri demokrasia ama uchaguzi ni mbinu moja ya kisheria. So ukisikia watu wakisema kwa sababu tunafanya kitu ya kisheria, hii ni mahakama kuu ilileta hii nini. So tumesikia ati kuna baadhi ya wapinzani wetu wanasema taifa limewagawanyika. Hatujui kwa sababu hata hapa center yetu ya Chepterit kuna makabila zote 43 wanaishi. So sijui kama kuna mtu anatembea na thermometer ya division kujua kuna mahali Kenya imewagawanyika, sijui kupitia kabila. Lakini kama kiongozi nafikiri Sheria IEBC kama kuna baadhi ambavyo uchaguzi ijeweza kufanyika, wako na uwezo wa kisheria kubadilisha siku ya uchaguzi katika sehemu hiyo, lakini tumeambiwa kuwa maafisa wa usalama wanaendelea kudumisha amani, kuhakikisha wale viongozi. Lakini pia katika ya mwisho, katika sehemu ya 38 ya katiba, kila mtu ako na haki ya kupiga kura au kutopiga kura. So hiyo ni haki yao, lakini tunaomba waheshimu wale wanapiga kura. Wala hawataki kupiga kura, kwa heshima kubwa waweze kuzalia manyumbani wao, ndio wasizuie wale wako na haki yao ya kidemokrasia ya kupiga kura.
Naam, Manzu, hizo ni hisia za seneta wa pande hizi Kiprotich Cherargei ambaye hivi sasa anasema kwamba anaelekea kupiga kura, na matukio kama haya yameweza kushuhudiwa katika maeneo mengine, huku nikitaarifiwa kwamba katika kaunti ya Elgeyo Marakwet halikadhalika mchakato ama shughuli za uchaguzi zinaendelea kama zilivyoratibiwa na tume ya IEBC. Manzu.